Maombi ya wanachama 19 wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kibali cha kupinga kufukuzwa uwanachama yatajulikana leo mahakamani, mahakama itakapotoa uamuzi wa pingamizi waliowekewa na chama hicho. Halima Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na wenzake 18 wamefungua maombi mahakamani Mahakama Kuu ya Dar es Salaam wakiomba kibali cha kupinga uamuzi wa chama hicho kuwavua wanachama. Wajibu maombi ni bodi ya wadhamini wa Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Chadema kupitia jopo la mawakili wake linaloongozwa na Peter Kibatala wameweka pingamizi wakiomba mahakama hiyo isiyasikilize maombi hayo, wakidai kuwa yana kasoro ya kisheria, huku wakibainisha hoja sita. Pingamizi hilo linalosikilizwa na Jaji John Mgeta Juni 13 mwaka huu, na baada ya kusikiliza hoja za pande zote alipanga kutoa uamuzi wake leo. Uamuzi huo ndio utakaotoa hatima ya usikilizwaji wa maombi ya kina Mdee ya kupewa kibali kufungua shauri la kupinga kuvuliwa wanachama wao. Kama mahakama haitakubaliana na hoja za pingamizi la Chadema, basi itatupilia mbali pingamizi hilo na litaendelea na usikilizwaji na maombi ya msingi ya kina Mdee ya kupewa kibali. Iwapo mahakama hiyo itakubaliana na hoja za pingamizi la Chadema, basi itatupilia mbali maombi hayo ya kina Mdee.